Tunaomba kuwaarifu umma wa Tanzania kuwa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imetangaza nafasi za kazi zipatazo 50 kwa nchi wanachama. Hivi sasa SADC ina jumla ya nchi wanachama 16. Hivyo nafasi hizi 50 zilizotangazwa zimetangazwa kwa nchi zote wanachama. Wizara ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma inaratibu hili zoezi. Hivyo tunatoa rai kwa Watanzania wote wenye sifa na wenye nia ya kuomba nafasi hizi watume maombi yao kwa Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, sanduku la posta 670 Dodoma. Pia mnaweza kutuma maombi yenu kwa kutumia email ifuatayo: ps@utumishi.go.tz. Tunawaomba sana ambao wanaonyesha nia ya kuomba wajaribu kutembelea tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tovuti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, pamoja na tovuti ya SADC. Na maombi haya pia yatawekwa kwenye magazeti. Tunaomba kusisitiza kwamba mzingatie maelekezo yaliyotolewa kwenye maombi hayo. Moja, lazima kuwepo na barua ambayo inawasilisha maombi yako. Pili, lazima kuwepo na CV. Eneo la tatu ni vyeti. Tunaomba mulete vyeti na viwe certified kabisa. Mwisho pale kuna form ambayo imetolewa. Tunaomba pia mjitahidi muweze kujaza fomu hiyo kwa viwango, na tunaomba maombi hayo yatufikie kabla ya tarehe 30 Mei 2018. Lakini kuna swala moja naomba niweke msisitizo. Kama mtakavyoona kwenye matangazo hayo, yanaonyesha kabisa kwamba kwenye nafasi za wakurugenzi, director level, Tanzania hatuwezi kuomba. Hatuwezi kuomba kwa sababu tayari tunawakilishwa ndani ya secretariat kwenye nafasi hiyo. Hiyo ndio sababu kubwa kwamba sisi hatuwezi kuomba. Kwa hivyo tunaomba mweke msisitizo kwenye yale maeneo ambayo wameonyesha kabisa kwamba Tanzania tuna qualify. Asanteni sana.